Msanii wa R&B Trey Songz siku ya leo ameweza kushare picha ya mtoto wake ambaye amebahatika kumpata, na kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti picha ya mtoto huyo na kuandika kwamba "My son Noah, we are blessed and overjoyed." Akaweka dot and then peace na kumalizia na emoji ya kushukuru, au sio?
Okay, anaitwa Noah.
Anaitwa Noah. So unaweza kuona hii ni habari kubwa sasa hivi.
Oh.
So habari ndogo sana, watu wakipita social media wengi wamekuwa wakijaribu kumpongeza na vitu vingine kama hivyo. Wanafahamu tena mtoto ni baraka.
Yeah. Yeah, tumeongea sana kuhusu raha ya mtoto, furaha ya kupata mtoto.
Yeah.
So sisi tumpongeze tu Trey kwa sababu ukipata mtoto ni baraka. Na mimi na plani pia miaka ijayo kidogo, Mungu ajalie nipate wa kwangu, niwe kama wewe, kwa sababu ukimzungumza mtu kama Mr.
Unataka kuweka? Okay.
Mheshimiwa Sugu, ukimzungumza Trey sasa hivi, Nikki wa Pili, Chris ni miongoni kati ya vijana ambao Mwenyezi Mungu amewajalia, ni productive.
Tuheshimiane kidogo. Pale unavyohangaika kubana riziki za mtu alafu unakuta mbinu zako zina fail. Anyways, Jux ameweza kumpongeza vile vile Trey Songz kwa kupata mtoto na ameweza kuandika kupitia Insta story yake.
Yeah.
Kwanza ameweka picha ya Trey Songz, ameambatanisha na picha ya mtoto wake na kuandika kwamba finally, alafu kaka emoji za kucheka, akamalizia kwa kusema "Mzee kajitahidi sana."
Trey.
Sasa huyo ni Jux ambaye amemwandikia Trey kupitia Insta story yake.
Yeah, tunafahamu kabisa Jux ni shabiki mkubwa wa Trey. Kama unafuatilia vizuri kwenye kifua chake pale sehemu ya kushoto nadhani amechora tattoo ambayo ina kama ya Trey, zinafanana na ya Trey.
Yeah.
Kwa hiyo ni shabiki mkubwa, na ndio maana pia ameposti kumpongeza kwamba mzee baba akajitahidi sana.
That's right. Sasa tujiulize Jux anakwama wapi yeye?
Anafeli wapi?
Jux anakwama. Jux unakwama wapi ndugu yetu? Wapi unafeli? Alafu sasa hivi tena ndio hivyo ameachana na Vanessa, umeona? I say. By the way, so kitu kibaya kupongeza, ni kitu kizuri.
Yeah, ni kweli. Na ile issue ya tukumbushie issue fulani ya Coke Studio, yeah.
Coke Studio kipindi kile. Ya kipindi kile imevuma zaidi kwamba Trey Songz ametembea na Vanessa baada ya yeye kuja Coke Studio.
Yeah.
Unafahamu ile ilikuwa like Trey alienda Coke Studio na Vanessa naye alienda Coke Studio, kwao wakawa wamekutana na unafahamu vile walivyokuwa wako so close na nini.
Karibu mwanangu, yani ilikuwa kubwa.
Yeah.
Alafu unajua ambacho kilikuwa kinampa pressure Jux ni nini? Unajua Trey ni ana sifa kwamba jamaa anasikia yani waga achekagi kizembezembe, yani anawapitia kweli kweli watoto yani. Umeona arembi.
Anawala kama anavyosema Otile.
Yani anawala kweli kweli. Sasa unajua sifa ya Trey Songz, alafu ukiangalia tena Vanessa hivyo yani, kwa hiyo jamaa ikawa anampa mawazo jamaa huyu itakuwa akapita naye tu mtoto. Kwa hiyo ilikuwa ni issue kubwa sana mwanangu.
By the way, tunasema tu ilikuwa just ni romance, hakuna ukweli wowote kuhusiana na hilo.
Yeah, ni kweli.
Point ya msingi tu ni kumpongeza Trey Songz, lakini Jux vile vile inabidi sana kidogo apambane bwana.
Anakwamba
Anakwama wapi ndugu yetu eh?
kwamba kumwacha mtoto mzuri.
Anamwachaje mtoto mzuri kama Vanessa ndugu yangu?
Kwa hiyo tuseme labda angemwachia hata na zawadi ya mtoto.
At least basi atachata zawadi ya mtoto nini?
Labda V akupanga kuzaa kwa kipindi hichi, unajua pia ni mipango.
Maybe. Yeah, inawezekana pia. Anyways guys, nyinyi mna mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments and then usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.